Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa channel yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online, karibu sana na Maalim Jaafar Mtavassy tena kwenye kipindi kingine tena maridhawa cha tafsiri za ndoto. Leo nitakujulisha yale ambayo umewahi kuyaona katika usingizi wako masiku yaliyopita na yale ambayo hujawahi kuyaona lakini unayasikia tu kwa watu. Nataka kujua leo nini umeota. Usisahau kugusa neno subscribe katika nembo ya channel yetu hapo chini. Baada ya video hii chini unaona kuna alama nyekundu imeandikwa subscribe. Kama haujafanya hivyo, gusa alama ya subscribe kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya mara tu tutakapoingiza MTAVASSY TV Online. Kaa tayari. Kama title unavyoiona hapo, tutamzungumza mtu aliyeona maiti au umauti katika usingizi wake. Kwanza kabisa ufahamu ya kwamba hii ni jumla ya ndoto pana sana kuitafsiri, hivyo hata nikieleza itakulazimu tu kukomenti juu ya kile ambacho wewe umekiona binafsi yako, maana hapa ninasema kwa ufupi na kukupa mwangaza wa kile utakachokiona. Tunafasiri ndoto kutegemea Qur'ani, Injili, Zaburi na Taurati, pia misemo na mifano mbalimbali ya watu wa wakati huo. Nini leo nataka nizungumze katika ndoto ya mtu aliyeona hili jambo la umauti katika usingizi wake. Mtu aliyekuwa hai na akaonekana kuwa amefariki. Tafsiri ya mtu wa aina hii mara nyingi huwa amefanya dhambi, na kama hajafanya dhambi basi huyu mtu atapata neema. Nisikilize vizuri. Kila mtu katika ndoto akiota hutafsiriwa kutokana na hali yake. Mama mjamzito akiota ndoto ya umauti itajulisha tafsiri ya namna yake. Mtu ambaye sio mjamzito ni mwanamke akiota ndoto hiyo hiyo itakuwa na tafsiri ya aina yake. Lakini pia mwanamume ambaye mke wake mjamzito akiota ndoto ya mauti itakuwa na tafsiri ya namna yake, na mwanaume ambaye mke wake hayupo katika hali hiyo itakuwa na tafsiri ya aina yake. Sasa nataka tuanze kumzungumza mtu ambaye ameona tu mtu aliyefariki katika hali ya kawaida, lakini huyu mtu yupo hai kidesturi. Nifuate Maalim Jaafar Mtavassy katika video hii adhim. Ndani ya Qur'ani, ndani ya Bible, amelaaniwa mtu ambaye amefanya dhambi. Na mtu aliyefanya dhambi katika misemo ya lugha ya Kiarabu hutumika katika lugha ya ameuawa. Mfano mzuri, ukienda kuangalia sura Abasa, Mwenyezi Mungu anasema kutila al-insanu ma akfara, amekufa mtu kwa vile alivyokufuru, yani amelaaniwa mtu kwa kufuru kwake. Hivyo basi ukimuona mtu aliye hai usingizini amekufa, inaweza ikachukua tafsiri moja kwa moja ya kwamba huyu mtu amefanya dhambi. Nifuate vizuri. Inaweza pia ikajulisha ndoto hiyo hiyo huyu mtu kupata neema. Kwa mfano, mama akaonekana katika ndoto kuwa amekufa ile hali ya kuwa yeye yupo hai. Kwa mwanamume yoyote akiota ndoto hii, tafsiri moja kwa moja inakwenda katika maana ya kufarijika. Kufarijika kupo karibu kutokana na matatizo aliyokuwa nayo, shida, uchovu na mambo yale ya bughdha, muda si mrefu yatamuondoka. Lakini tu ikiwa hakuna dalili nyingi miongoni mwa mambo ambayo ni mahususi, ni mambo mahususi yale hayajatajwa, ikiwa sio sehemu ya mambo mahususi mahususi kuwa nayo ambayo yametajwa kwa mtu wa aina hii, kwa mfano hakufanya dhambi na kadhalika, basi moja kwa moja itajulisha kwamba huyu mama kifo chake katika ndoto kwa huyu mwanamume aliyeona ni kupata faraja yeye mwenyewe. Huyu muonaji atapata faraja katika maisha yake. Nifuate vizuri. Mwanamume akiona katika usingizi kwamba mama yake amefariki na kwamba yeye akalia juu ya mama yake kilio kikubwa sana, hakika hilo litajulisha faraja iliyokuwa karibu kutokana na mambo yake. Kama pesa hana atapata pesa, Maisha yake ni ya fujo fujo, yatanyooka, yatakwenda vizuri. Na hiyo ni dalili ya kupata kheri nyingi sana na manufaa huyu mtu ambaye anaona ndoto hii. Endapo akishahidilia mwanamume kwamba mama yake amefariki na kilio chake pia akaona kuna ile tanzia, basi hiyo haiachi kuwa ni dalili ya kufikia kwake kipato kikubwa katika kazi yake. Atafikia kipato kikubwa katika kazi yake muda unaofuata. Watu wengi sana huwa wananiuliza, je, mwanamume akiona katika usingizi wake kwamba amechukua matanga ya wazazi wake, hii inajulisha nini? Hiyo moja kwa moja nikwambie tu kwamba inajulisha juu ya kupokea bishara ya ukamilifu wa mambo na kuishi katika maisha mazuri zaidi. Pia unaweza ukaona mambo ambayo hukuyatarajia, kama vile katika hali ya muonaji huyu mwanaume akaona katika usingizi wake kana kwamba mama yake amemjia katika nyumba yake kwa ajili ya kumtembelea, lakini mama mwenyewe akawa sasa huyu mama amekufa. Mama mwenyewe akawa amekufa, lakini anaona katembelewa na maiti leo. Hii itajulisha nini? Hii mara nyingi huwa ni dalili ya kupata watu wa nyumba hiyo kupata kheri na mambo ya baraka kwao. Hiyo ni dalili ya kupata baraka na kupata kheri, kwa sababu kuna dalili inayosema radhi za wazazi wawili, pepo ya mtoto ipo chini ya miguu ya wazazi wawili. Hivyo basi wazazi baadhi ya nyakati katika ndoto wanachukua tafsiri ya Mungu na Mungu anachukua tafsiri ya wazazi katika ndoto. Hivyo basi kutembelewa huku anakotembelewa na mzazi wake ambaye alikwisha fariki tayari ni dalili ya kupata baraka. Yuko dada mmoja alinihuzunisha sana masiku mawili yaliyopita, na mimi nilikuwa katika hali ya ugonjwa kidogo. Kama ningalikuwa na afya nzuri, basi nadhani ningeongea naye sana. Aliwahi kunishtakia kesi ya ndoto ambayo ameona kwamba katika ndoto yake kuna dalili za watu wagomvi wake, kuona vile wanazungumza naye majambo katika njia ya shari na kadhalika. Ndoto bwana sio kama unavyoona ndivyo ilivyo. Wakati mara huwa ndoto kinyume chake, na huwa ndoto katika desturi mbalimbali kwa dalili tu ya tarehe zile ambazo mtu ameona katika usingizi wake. Kwa mfano, ukiona ndoto alafu ikawa mwezi mwandamo siku ya 4, siku ya 5, siku ya 7 na ya ngapi, kila tarehe katika tarehe hizo inakuwa na tafsiri yake pia. Wafasiri bingwa wa ndoto wanafahamu haya. Kusini mwa jangwa la Sahara wana bahati sana kwa kuwa na Maalim Jafari MTAVASSY, nami nitakuwa ninawajulisha katika elimu hizi insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akinipa afya njema. Lakini inawezekana pia mtu mwanamume akaona kwenye usingizi wake mama yake amemzika, mama yake amefariki na amemzika. Hii itajulisha juu ya kuokoka kutokana na matatizo, kunasuka kutokana na matatizo. Ana kesi mahakamani itakwisha, ana mambo ya mazonge mazonge yataondokana na yeye. Watu wengi sana huwa wanapata shida sana wanapoona ndoto za namna hii. Mambo yoyote yenye mashakili mashakili, na uje ikajulisha kwenda katika maisha mapya, kwenda katika maisha mapya kabisa. Haya, bado mwanamke mjamzito ambaye ataona mama akiwa amefariki na hali ya kuwa yupo hai katika ndoto, mwanamke mjamzito, nini tafsiri yake? Alhamil, mwanamke mwenye mimba akiona kwenye usingizi umauti wa mama, mama amefariki na kwamba yeye analia juu ya kifo chake, hiyo ni dalili juu ya kupata faraja vile vile nyingi kutokana na matatizo, na kwamba yeye atazaa salama. Wengine wakiota hivyo wanapata mashaka sana, kweli mimba yangu hii mimi nitazaa salama, hali kadha hali kadha, mpaka ikapelekea wengine kupata maradhi ya presha na kadhalika. Lakini ndoto hiyo wala haina maana mbaya, bali itajulisha juu ya kwamba mtu huyu anakwenda katika maisha salama zaidi. Kwa hiyo mwanamke mjamzito akimuona mama yake amefariki dunia ni dalili ya kwenda katika maisha mengine mazuri na ya faraja. Bado nina hamu nimzungumze pia mtu ambaye ameona katika usingizi Huyu mwanamke mjamzito hali ya namna hiyo kwamba yeye amechukua tanzia ya mama yake, anafanya tanzia ya mama yake amefariki dunia, basi hiyo ni dalili ya kuelekea kwake katika kupata pongezi juu ya uzazi na kuzaa salama vile vile. Aidha akisema mamangu mimi sijaona namzika, lakini nimeona nipo katika tanzia ya mama, basi atazaa salama na watu watampongeza juu ya kizazi chake kwamba hongera, umepata mtoto kadha kadha, itajulisha hivyo. Mwanamke mjamzito pia akiona kwamba yeye ndiyo anakufa, kwamba mama yake ndiyo unampata umauti, anaona kwamba mama yake unampata umauti wakati huo, basi hii ajue ni kuzaa salama na atazaa kwa haraka zaidi. Yaani mwanamke mjamzito akiona mama yake yupo kwenye kule kuhudhurikiwa na umauti ndio anakufa wakati huo, basi ajue kwamba atazaa haraka zaidi, yaani mimba yake atajifungua kwa haraka zaidi. Na pia mwanamke mjamzito huyu akiona kwamba mama yake amebebwa katika mabega na anakwenda kuzikwa baada ya kufa kwake, basi kwa mnasaba wa ndoto hiyo ni dalili ya kwenda katika jambo lenye kutukuka au kupata cheo baada ya kuzaa kwake. Kuna wengine wanapoingia katika ndoa, ndoa zao huharibika. Kuna wengine wanapozaa, ndoa zao huharibika. Na kuna wengine wanapoingia kwenye ndoa wanapata neema zaidi. Na kuna wengine wanapoingia katika uzazi, mtu mwanamke akazaa, anakwenda katika faraja ya maisha na anafungukiwa zaidi na maisha yake. Siku mbili nyuma zilizopita walikuja mtu na mke wake na wakanijulisha kwamba shekhe, tumezaa mtoto huyu. Baada ya muda tangu nyuma kidogo ya kupata ujauzito wa mtoto huyu, maisha yalianza kuwa ya shida. Mimba yake ilipoingia shida shida mpaka leo hivi mtoto wetu huyu, lakini tupo naye. Na walinieleza kuhusu mtoto wao baada ya mimi kuwakagua kwa maswali kutokana na ndoto zao wanazoota. Ndiyo wakanifungukia kwamba ndiyo, lakini hivi ni hivi. Na wakaniambia kwamba tumeona mimi nikiwa nachukua udhu na mwanamume anachukua udhu na mwanamke pia anachukua udhu, mtoto wao yuko pembeni. Nadhani nimewahi kueleza kuhusu ndoto ya mwanamke mtu ambaye anachukua udhu au anayeoga. Kama sijawaeleza basi nitakagua katika video zetu alafu nitaleta tafsiri yake ni nini. Huku ni mtu kutokana na matatizo au kupata pesa. Sasa maana yake huyu mtoto aliyekuja tangu tu ukaribu wake wa kuingia ujauzito mpaka anazaliwa wanakuwa naye, basi kipato chao kitakuwa cha chini. Ndiyo tafsiri yake hiyo ndoto. Kwa hivyo mwanamke mjamzito akiona pia kana kwamba nyuma ya umauti wake kwamba amebebwa katika mabega, hii ndoto kwa mnasaba wa dalili ya mwanamke mjamzito ni kupata cheo. Ukiona hiyo katika ujauzito wako, basi jua kwamba mtoto aliyekuja na wewe ni safi sana, ana kila bishara njema upande wako, na mtoto huyo hatakwenda kinyume na wewe abadan, abadan, hatakwenda kinyume na wewe insha Allahu taala. Na Maalim Jaafar MTAVASSY, napenda kumzungumza kwa uchache kidogo kijana barobaro ambaye hajaingia katika ndoa, naye pia ameona katika usingizi wake ndoto ya umauti katika uhai wake. Mtoto mwanamume akimwona mama yake amekufa katika usingizi na kifo chake hiki kitajulisha dalili ya kuingia katika ndoa kwa karibu zaidi. Kwa mfano, ndugu yangu Bwana Mngwaya hapa angekuwa hajaoa alafu ndio akaona ndoto hii, basi ingejulisha kwamba Bwana Mngwaya anakwenda katika ndoa. Kama Mngwaya angemwona mama yake amefariki usingizini na yeye hayupo katika ndoa, basi ingejulisha Bwana Mngwaya hapa kameramani wangu kuelekea katika ndoa, ingejulisha hivyo. Lakini pia inasemwa ndoto ya umauti wa mama na kumbeba kwake kwenye mabega kwa kijana aliyekuwa shabu, barobaro, niseme lugha nyepesi, kijana mwenye nguvu, shababi barobaro, ni dalili ya kuinuka jambo lake katika cheo, na muonaji huyu hupata kheri nyingi. Na inatimia tafsiri yake huyu mama, hiki kifo cha mama kwa kijana huyu, kwa wafasiri, kwa mnasaba wa kijana ambaye yeye ni barobaro, ambaye yeye hajaingia katika ndoa, dalili ya istiqrari shabi fil haqiqa, kupata utulivu huyu kijana katika hali ya uhakika. Basi akiona anachukua tanzia Anafanya tanzia ya wazazi wake, ya mama yake huyu ambaye amefariki, basi kwenye ndoto itajulisha dalili ya kusikia kijana huyu bishara yenye kumfurahisha na kupata pongezi na pia kupenda kule kupeleka kwake posa katika muda wa hivi karibuni. Mama akiwa amezikwa katika ndoto, tafsiri yake itakuwa nini kwa kijana barobaro? Nimesema kwa mtu mwanamume ambaye yupo katika ndoa, na nimesema kwa mwanamume tu katika hali ya kawaida, nimesema kwa mama mjamzito na katika hali yake ya kawaida, na kijana huyu akiona anamzika mama yake, je, nini itakuwa maana yake? Jamani, muda umetutupa mkono kidogo, nasi tunafanya majambo kwa wakati. Big up sana, nipe hai, usikose kugusa alama ya like chini ya video yetu hapo ili kutunga mkono. Barakallahu li walak. Lakini licha ya muda kututupa mkono kidogo, maanake tunataka tutengeneze clip ya dakika 20 mpaka 30 tu. Naona dakika 17 sasa hivi tunaelekea mpaka 18 kwa mujibu wa saa yetu hapa. Nikupe faida kwa ufupi tu. Kijana wewe ambaye unaona unamzika mama yako, ukimzika mama yako katika ndoto ni dalili ya kutokana na matatizo, mashakili mbalimbali katika wakati uliopita na kwenda katika maisha mapya. Na ikiwa ulimlilia sana mama yako, basi mauti ya mama yako kama ulilia itajulisha kukaribia faraja katika hali ya kijana wa namna hii. Mauti ya mama yake akiona hivi itamjulisha moja kwa moja juu ya kupata mashakili katika maisha yake, lakini yatakwisha endapo tu hajawa katika hali ya mashakili. Kama yupo katika hali ya mashakili, matatizo maana yake yataondoka moja kwa moja, na ikiwa hayupo katika hali hiyo, basi itamjulisha kwamba ataingia kwenye kipindi kifupi cha matatizo, halafu mambo yake yatakwenda vizuri. Mngwaya, una swali la kuniuliza?
Naam.
Ndiyo, niulize.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana shehe wangu, mimi swali langu kwamba kwa wale ambao wanalala usiku mzima, yani kwamba usiku kucha wanaota ndoto takriban 4 5, lakini anafika asubuhi hakumbuki ndoto yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, wafanye vipi ama wafanye lipi ili waweze kuzifahamu?
Inshallah. Waliopo kwenye grupu la ujumbe wa ndoto WhatsApp wanafahamu hilo kitu nimewahi kuzungumza. Mtu ambaye anaona ndoto alafu asubuhi hakumbuki chochote, ni mambo matatu mpaka manne kama sio matano. Moja, inawezekana kuna watu wanamfanyia uchawi, kwa hiyo wanafunga data zake ili huyu mtu asikumbuke. Taarifa anapoletewa kabla ya kuamka tu kuna kitu kinakuja kinafuta hizi data. Lakini taarifa nyingine ni ya haraka zaidi na wewe huwezi kujinasua na tatizo hilo. Kwa hiyo Hamad, asubuhi ukiamka tu inatokea kabla hata ya wewe kuleta kumbukumbu katika nyakati ile. Unanielewa eh? Unakumbuka wakati tukio tayari limekwisha tokea. Lakini pia taarifa nyingine ni ya miaka mingi sana. Ndoto hizi mara nyingi watu saa 8 ya usiku au saa 2, saa 3, saa 4. Unanielewa eh? Ndoto hizi huchukua muda mrefu zaidi. Kwa hiyo hautakumbuka mpaka utaiota ndoto moja zaidi ya mara 4 mara 5. Baadaye ndio tafsiri yake itakuja. Lakini pia inawezekana ukawa na karini mbaya, una sheitani anakusumbua, anafuta data zako, anakufanya usikumbuke hayo majambo. Unanielewa eh? Na ni rahisi kupata ndoto za kutisha, wewe ndio ukawa unazikumbuka. Ndoto za kutisha, mtu wa namna hiyo ndio anaweza akawa anakwenda kuzikumbuka. Inshallah usisahau kugusa alama ya gumba hapo na Maalim Jaafar MTAVASSY katika kipindi kingine tena cha tafsiri za ndoto. Leo tulikuwa tunamwangalia mtu ambaye amemuona mama yake amefariki katika usingizi, awe hai au awe amekufa. Akiwa amekufa alafu akamuona amekufa tena, katika hali yoyote atakayokuwa nayo, itamjulisha mtu huyo katika usingizi wake kuwa mama yake anahitaji amfanyie dua zaidi, kwa sababu kufa mtu aliyekufa huko ni kwamba amefikia katika dhambi alizokuwa akizifanya na anaadhibiwa kwa hizo. Kwa hivyo itamlazimu mtoto huyu kumwombea dua mama yake, isipokuwa kama mama yupo hai, basi tafsiri ndiyo hiyo niliyoitanguliza. Kama hautaweka alama dole gumba leo, ni imani wewe ni mbakhili katika wale wabakhili mabingwa kabisa katika dunia hii. Karibu tena MTAVASSY TV Online.